Asante, shukrani zaidi mpenzi mtazamaji wa RahimDhahabuTV, na karibu kwenye ni makala ya Mgaga na Upwa. Leo niko Kaloleni, barabara ya Soweto, ambapo niko kijiweni na haswa niko kwenye ofisi ya kaka mmoja ambapo katika ofisi ya kwake shughuli ni ya kuuza kahawa tangawizi na kahawa tungu. Kwa hiyo ningependa angalau tuseme na yeye atujulishe mawili matatu na angalau tupate cha kujifundisha ndo tujue namna anavyojichumia. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Joseph S.
Naam.
Ngiriamu.
Naam.
Niko hapa nafanya biashara ya kahawa.
Naam. Naam.
Nimeanza 2012.
2012.
Ndio.
Ina maana tangia 2012 mpaka leo 23, takribani miaka mingapi vile?
Nafikiri inaelekea 13 hivi.
13. Asante sana. We ni mzaliwa ama mwenyeji?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa Arusha.
Naam.
Mimi ni Masai.
Asilia ya Masai. Kwa hiyo we ni Masai.
Mimi ni Masai.
Kweli kabisa. Kwa hiyo mjomba, nikuulize, katika namna ambavyo unapiga shughuli za kwako, huwa unachukuliaje na huwa unajituma kivipi kwenye kutekeleza hili swala angalau kujipatia mkate wa kila siku?
Kwanza kikubwa zaidi ni kuipenda kazi.
Naam. Naam.
Maana mpaka nilipochukua hatua ya kuifanya hii kazi, kwanza nimechukua hatua ya kujikubali.
Naam. Naam.
Sasa kitendo cha kuchukua hatua ya kujikubali, nikaipenda pia kazi yangu.
Nakuelewa.
Kwa mfano nilivyoanza, kwa kweli nilianza katika mazingira magumu, na kazi yoyote inaanza kwenye mazingira magumu, kupata wateja inakuwa kazi. Kwa mfano nilivyoanza mwanzo, nilianza kuuza na shilingi 2000, nikaja 3000, nikaja 4000, lakini sikukata tamaa.
Huo ndio ulikuwa mtaji sasa.
Hapana.
Naam.
Mtaji yenyewe nilianza kama na 20,000, 25 hivi. Unaona, lakini mazingira ilikuwa ni ngumu kutokana na wateja. Maana wateja wana tabia, wasipokujua sio rahisi waje kukufata. Wanaweza wakasema, ah, huyu jamaa ni mpitaji tu, labda amekata tamaa maisha, akaja akaanza. Sasa baadaye, baada ya kuona ya kwamba mimi nilikuwa serious, naendelea, mwaka wa kwanza ukaisha, wa pili ndio nikaanza kuwapata wateja mmoja baada ya mwingine.
Nimekuelewa. Kwa hiyo asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa RahimDhahabuTV, karibu ni kwa mjomba. Ningependa angalau uzungumzie swala la riziki katika hali ya kujituma na manufaa ambayo umeyapata, huwa unayachukulia namna gani na ni vipi huwa katika hali ya kujituma, ni kauli gani, ni vigezo vipi ambavyo unavitumia ndo angalau ufike ulipo?
Kwa kweli vigezo vikubwa ambavyo ninavitumia, kwanza kama nilivyokuambia mwanzo, ni kujikubali. Kujikubali maana yake ni vizuri saa zingine uipende na kazi unayefanya. Na pia si watu wengine wanafanya hii kazi wakizani ya kwamba wanafanya kwa ajili ya matabaka ya watu fulani. Kumbe sio, mimi sifanyi kazi kwa ajili ya matabaka. Mimi nafanya kazi hata waziri akipita hapa akinywa kinywaji changu anajisikia raha. Hata appearance akija akiangalia na mazingira nini na nini, yani usafi ndio inatakiwa hiyo sehemu kubwa. Kwa hiyo ni vizuri saa zingine ukiwa unafanya biashara ujiamini kwamba wewe ni nani na unawauzia watu wa namna gani. Wanakuja watu wengi, mimi ya wanakuja, hata mkurugenzi akija hapa ana uwezo wa kunywa tangawizi na akajisikia raha na akaenda akatafuta kwingine na asipate.
Kwa hiyo ubagui katika shughuli za kwako, ubagui swala la tabaka wala nini. Anayepita mazingira tayari ya mteja yoyote atakaokuja kwako kunywa kahawa.
Anajisikia vizuri kabisa mtu yeyote yule. Na kuna watu wengi sana wanakuja, wanapata huduma na wanaridhika, wanasema kaka tunashukuru, na kesho tena wanarudi.
Kando na shughuli ya hapa kijiweni, kule pengine unajishughulisha na masuala mengine ya kuongezea kipato, riziki na kuendesha familia,
Ni kweli nashughulika na mambo mengine kama biashara ya kuku, baiti baiti za kuwasafirishia watu.
kilimo biashara.
Na kilimo bado sijajikita kwenye biashara kilimo, ila pia nina mpango baadaye kujikita kwenye kilimo pia.
Nimekupata mjomba. Alafu swala la imani katika kujituma kwenye shughuli za kwako kila siku, ukiamkia mpaka kutwa nzima afu unarudi kwako, huwa unaliendesha namna gani?
Imani, si unajua imani ipo, huwezi ukaweka imani, maana Mungu ndio kila kitu.
Lazima umtangulize Mungu kwa kila kitu.
Kwa hiyo katika kila jambo unalolifanya kwa kauli yako huo unamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kabisa, ndio Mungu ndio kipaumbele.
Kwa hiyo nikuulize, manake kwa kawaida ni kwamba katika kila shughuli ni kama wanavyosema Waswahili kwamba lila na fila hazitangamani. Ukifurahi na lazima kuna wakati pengine utapata kuna kikwazo mahali ambacho pengine umejikua umesikia uchungu. Katika shughuli za kwako ni yapi, ni kipi ambacho wakati mwingine unaona kinakukwaza, changamoto unazozipata pengine wakati unaendelea na shughuli za kwako?
Vikwazo havikosekani kwenye biashara, hasa kwa wateja. Kuna wateja wengine saa zingine wanakuja, wanakula, halafu akakwambia analeta, asilete. Yaani wateja wengi saa zingine si waaminifu.
Ukosefu wa uaminifu.
Uaminifu ndio sehemu kubwa kwa wateja sana sana.
Ndio maana. Asante sana. RahimDhahabuTV hapa mtaa wa Soweto, barabara ya Soweto, ambapo mjomba anauza kinywaji ambacho kinaburudisha na bado kinatibu. Ni kijiweni, lakini ni afisi ambapo anajipatia riziki. Kumbuka kinywaji kina dawa, kinatibu na vile vile kumpatia riziki. Usisahau wakati wote ukipita barabara ya Soweto, fika kwake kijiweni ujiburudishe na upate utibabu kwa hali yoyote ile. Karibu na usisahau tena na kukumbusheni. Asante. Mzee wangu,
Ndio.
ningependa angalau uzungumzie swala la riziki unaoipata na manufaa na mafanikio ambayo umeyapata kupitia shughuli ya upishi wa vile vinywaji vyako. Ni kwamba napata kuelewa kando na kuburudisha, kuna ule ujumbe kwamba hiki kinywaji umekitengeza haswa so tu kwa kupata hela, lakini umezingatia swala la kwamba kina utibabu ndani yake.
Ni kweli haswa kwamba ina matibabu ndani yake. Kwa mfano kipindi cha corona kilivyoanza, watu wengi ndio walinijua sasa kwamba kumbe huyu jamaa si kwamba anatoa huduma tu, bali pia ni Mungu ndiye amemleta hapa. Kwa maana hiyo watu walikuwa wanakuja hapa, ananiambia mtu naumwa, nabanwa na kifua, namtengenezea tangauzi anakunywa. Na mbaya zaidi anakunywa, anakuja na kesho yake anasubiri mpaka nimepika, anachukua ananiambia nimepona. Na ni mimi nimeshahakikisha wateja wangu wengi sana walishapona kwa kunywa tangauzi niliyokuwa napika hapa. Unaona? Maana ni kwamba nimejitoa kwenye hii kazi. Na siku moja, mtangazaji, ili uweze kuelewa, alikuja jamaa mmoja, ni hawa matua guide. Alikuwa analia ananiambia nimeambukizwa corona, nimeambukizwa. Nikamwambia ulijuaje? Akaniambia nitengenezee dawa haraka. Sasa nikamtengenezea kweli, akanywa, akapona. Huwezi amini, nilikaa dakika 5, kumbe alikuwa ameniambukiza. Nikasema ili niweze kuhakikisha, nikamwambia Mungu, naomba ujidhihirishe. Nikatengeneza na mimi dawa haraka haraka, hii tangauzi yangu nikaweka na limao nikanywa, ile hali ikaisha moja kwa moja.
Na ukapona kabisa.
Nikapona kabisa.
Na yeye mwenyewe alikwambia kwamba mimi nishaambukizwa.
Alishaambukizwa na nimemtengenezea na akapona. Na ni wengi, nilitibu watu wengi sana. Na
Kwa hiyo kwa kifupi hapa kuna ndawa.
yani huwezi amini, hapa mimi natengeneza japo natafuta riziki, lakini ni dawa pia nauza hapa.
Ina maana umeelekezwa katika nafsi ya kwako, umeelekezwa na Mungu ukitengeza hiki kinywaji kikatibu mtu ambaye ana maumivu, tuseme baridi baridi, na hiyo kama ina mpaka corona, sina maana matibabu yapo kweli kweli.
Mwanzo sikujua kama nilikuwa natengeneza dawa, lakini kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanakunywa na wanapata mabadiliko, na mimi baadaye ndivyo nikaja nikaamini ya kwamba kumbe sio kwamba ninapika kama vile kutafuta riziki, kumbe ni pamoja na natoa dawa pia hapa hapa. Kwa hiyo ni dawa.
Asante. Nakukumbusha tena, hapa kijiweni mtaa wa Soweto, hii barabara ya Soweto, hukukata tamaa wala kutamauka kwa siku moja, hata kama ukija hapa ushinde kutwa nzima na iwe hali haijakwenda shwari, bado ukaendelea kung'ang'ania kwenye hapo hapo mpaka wateja wakakukubali, baada ya kuona kwamba bado upo, wakija kesho wanakupata, kesho kutwa upo, yani pale pale.
Katika ile uvumilivu sasa ndio baadaye watu wengine wakatambua kwamba kumbe yule jamaa yuko serious. Sasa wakaanza kuja mmoja baada ya nyingine. Sasa kikubwa zaidi, kila wakija wakionja chochote ninachopika hapa, wanakikubali. Wakasema, kumbe kuna vitu vizuri hapo. Unaona eh?
Naam.
Kwa maana hiyo nikaendelea hivyo hivyo.
Nilikuwa naenda saa zingine nakosa nauli, ikafika mahali ikawa napata nauli. Unaona? Watoto wakawa wanapata nauli, saa zingine nawapatia mahitaji madogo madogo. Sasa baada ya kuja kugundua kwamba niko serious, ndio sasa wakaanza kuja. Unaona?
Alafu katika sasa ile shughuli ya kuwatengezea sasa kahawa, aswa huwa unapika kahawa peke yake ama unachanganya na, yani unapika kahawa iwe ni kahawa peke yake ama unapika bidhaa nyingine kando na kahawa?
Mara nyingi napika kahawa na tangawizi. Ndicho kitu kikubwa sana. Na tangawizi mimi ninayepika kwa kweli sijisifu, ni tangawizi ambayo mtu ukinywa, yani kuna mabadiliko fulani inatokea ndani ya mwili wako. Kwa mfano kama kipindi cha corona hivi ilivyotokea, mimi nilikuwa napika tangawizi, mtu anakuja anakunywa tangawizi na anapona kabisa. Kwa hiyo sio kwamba napika kana kwamba ni kiburudisho tu, hapana, ni tangawizi yangu mtu akinywa bado inakuwa ni dawa.
Kwa hiyo mzangu, kikubwa hapa kwenye tangawizi,